Kijana wangu amesharudi kutoka mjini, kwa hiyo kilichobaki ni juhudi zetu sisi wenyewe.
Safi. Hata mimi nimeshamweleza binti yangu anatakiwa kuolewa na kijana mwingine na si yule Kigagula wake.
Amenya, unafikiri itakuwa ni rahisi kuwaachanisha yeye na mpenzi wake?
Hilo niachie mimi. Kama alinizaa litanishinda, na kama nilimzaa mimi mapema sana. Hapo inabaki kazi kwako wewe na kijana wako.
Usijali, siku zote masikio hayawezi yakazidi kichwa.
Karibu. Nikusaidie nini?
Kaka samahani, nilikuwa kwenye basi mimi na wenzangu tukisafiri, ukafika muda wa kuchimba dawa, lakini kwa bahati mbaya basi liliniacha na nikijicheki mfukoni sina hata shilingi 100, lakini nilivyoangaza huku na huku nikabahatika kukiona hiki kijiji.
Sawa, umekiona kijiji. Unataka nini kwangu? Maana naona unajizungusha sana.
Naomba unisaidie hifadhi hadi pale nitakapopata namna ya kufanya ili niweze kuendelea na safari yangu.
Hiyo safari yako ulikuwa unaelekea wapi? Na ulikuwa unatokea wapi?
Natokea Agaza, naelekea Mpagaso. Kama unavyoona, safari yenyewe ndio kwanza sijafikia hata robo.
Du, pole sana. Lakini kwenye kijiji chetu tuna utaratibu wa kuwapokea wageni. Itabidi tuufate. Kama ukikubaliwa, basi mimi nitakuhifadhi.
Sawa, tashukuru sana.
Sawa. Karibu ndani.
Gift mwanangu.
Abe mama.
Natumai kile nilichokuambia ulishakifikiria na kufanya maamuzi.
Mama, jambo gani? Kama ni lile jambo la kutaka kuolewa na kijana nisiyemfahamu, kwa kweli sipo tayari.
Unasema nini wewe mshenzi mmoja wewe? Na tena hili sio ombi bali ni amri. Kwa taarifa yako, kesho asubuhi ni kujiandaa uende ukakutana na yule mpenzi wako. Usitake kunichanganya mimi.
Mama, ndo mambo gani haya ya kulazimishana? Mimi moyo wangu upo kwa Soti.
Soti? Soti kitu gani? Eti Soti. Wakupenda atakuwa yeye. Angekuwa na moyo wako wewe ungepumua. Na ole wako sijiandae. Shenzi mmoja wewe. Hebu nitokee hapa. Soti, Soti, Soti. Soti ndo nini sasa? Kwenda zako huko. Shenzi wewe.
King Dia, huwezi amini, leo mchumba wangu ambaye kwa hizi siku za karibuni angekuja kuwa shemeji yako amenitamkia kuwa mama yake amemtafutia mchumba mwingine, na kibaya zaidi ni mchumba ambaye hata hajawahi kuonana naye, hamfahamu ni nani. Kiukweli nimeumia sana.
Soti Vest. Pole sana mzee, pole sana. Yaani unajua kila kitu kwenye maisha yetu kinatokea kwa sababu, kwa hivyo usijilaumu sana, na kama ni fungu lako basi haliwezi kupotea kamwe. Niamini mimi bro, haliwezi kupotea kama ni fungu lako kweli.
Naelewa kabisa alikuwa ni fungu langu na tulikuwa tunapendana sana. Lakini kinachonitia wasiwasi ni huu msisitizo anaopata kutoka kwa mama yake, na huyu anayekuja nahisi kabisa ananizidi kila kitu. Ukiangalia hali yangu, sina pesa, sina nini, ni upendo tu niliokuwa nimewekeza kwake. Kwa hiyo naliona kabisa yani fungu langu linaenda kuchukuliwa hivi hivi.
Soti, naomba unisikilize. Mimi nimeamua kuja kwenye maisha yako. Ninachokitaka, naomba usikilize na ufuate msimamo wa maneno yangu mimi. Mi najua yule mdada mnapenda na kiukweli, na naomba ushikilie hiki kitu ambacho nakuja kukuambia. Yule mwanamke kama ni riziki yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi atakuwa wa kwako tu. Yaani hata itokee kitu gani, hata mkorofishane kitu gani, au hata kipingamizi chochote kije katika maisha yenu, lakini riziki kama ni ya kwako ni ya kwako tu, Soti, haiwezi kutoka kwenda kwa mtu mwingine. Nisikilize vizuri, sijui kama unanielewa bro.
King Dia, najaribu kukuelewa unachokiongea, lakini ni kama sina imani kabisa kwamba fungu litakuwa ni la kwangu.
Au usijali, ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Soti, unamuona huyu kijana aliyotupita hapa? Anaitwa Hans na ametokea mjini na mama yake anaishi kwenye hiki hiki kijiji, na kilichomleta huyu Hans, alipigiwa simu na mama yake, ndio maana akaja, na muda si mrefu anatakiwa kuoa.
King Dia, inawezekanaje hii ikiwa wewe ulipofika nyumbani kwangu kwa mara ya kwanza ulijitambulisha kwamba wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji? Sasa taarifa za huyu mgeni wewe umezipata wapi? Ikiwa mimi nimekaa kwenye hichi kijiji zaidi ya miaka 5, simfahamu, sijui mama yake anaishi wapi. Sasa wewe from nowhere tu umekuja juzi, eti unajua anaitwa nani, ametokea wapi? Sikuelewi.
Nilishakwambia unatakiwa kuishi kwenye maneno yangu, na huo ndo ukweli.
Wamependezana du.
Kweli kabisa. Na hapo bado sipati picha siku ya ndoa yao, mambo yatakuwa pambe.
Mama, ndoa gani? Nani na nani wanaoana?
Hasi mwanangu, mtu mzima naona haulizi. Kwa haraka haraka ukiangalia hapa, anayepaswa kuoa au kuolewa ni nani kama sio nyinyi?
Mama, siko tayari kwa hilo.
Mama, unaona? Nilikwambia mapenzi hayalazimishwi. Niache niende kwa nimpendaye.
Wewe Amaka, ina maana hujamwambia kijana wako juu ya mpango wetu?
Sikuwa na haraka ya kumwambia. Ndege wa kwangu, manati ya nini? Nilitaka kumfanyia surprise na nimemfanyia surprise kweli kweli.
Sote nimemkuta.
Hapana, ametoka.
Lakini wewe nakuuliza kama nani? Na kuona machoni mwangu wewe ni mgeni. Hakuna mtu yoyote kwenye kijiji hiki cha Mwakutoka nisiyemjua mimi.
Ni kweli, mimi ni mgeni.
Oh, kijana, unanijua mimi ni nani? Na nina nyadhifa gani katika kijiji hiki cha Mwakutoka?
Ndiyo, ninajua. Soti alinieleza kila kitu kukuhusu wewe.
Ndio mimi hapa. Taarifa zako ndo nilikuwa sina, ila za wanakijiji wote ziko hapa. Akija Soti mweleze juu ya ujio wangu hapa.
Sawa.
Mwanangu, wapi tena?
Mama, narudi mjini. Hata hivyo kilichonileta hapa ni kukujulia hali. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuta unaendelea salama. Kwa hiyo naomba niende nikaendelee na shughuli zangu.
Najua umechukizwa na kilichotokea, lakini najaribu kuitengeneza furaha yangu na kesho yako iliyo bora.
Kesho yangu iliyo bora? Kwa kunishtukiza? Hujanipa taarifa yoyote wala hujaniandaa kwa hili, sipo tayari. Naomba niende.
Najua nimekukosea. Nakuomba nilindie heshima yangu. Usinivue nguo mwanangu.
Mama, nishasema naondoka. Ubaki salama.
Nimekupakia kidogo kwa huruma ya uzazi. Sasa naona unanipanda kichwani na kufata huko huko tukamalizane.